Aliposema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Watu wengi hufikiri kwamba hapa tumeambiwa tumtazame ngamia. Basi mtazameni ngamia alivyoumbwa, amuone kwamba kuna maajabu ya Mungu. La si hivyo. Mungu ametutaka sisi tupige mifano kupitia wanyama, si ngamia tu, ng'ombe, mbuzi, kondoo, simba, ndege na wanyama wengine. Mimi ndugu zangu nataka niwaambie, hebu angalie hekima ya Mungu aliyoiweka kwa hawa wanyama wawili, ng'ombe lakini pia na mbuzi. Ukimwangalia mbuzi ni mdogo na ng'ombe ni mkubwa, lakini ndevu kanyimwa ng'ombe ambaye ni mkubwa, kapewa mbuzi ambaye ni mdogo. Lakini si hivyo, katika harakati za kibinadamu twafahamu mtu akifikia umri wa mtu mzima, mke au mume, anakuwa na kawaida ya kutokwa na jasho au harufu fulani ya mwili. Lakini harufu hiyo ng'ombe ambaye ni mkubwa kanyimwa, mbuzi ambaye ni mdogo amepewa harufu fulani ya utu uzima. Lakini angalia maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ng'ombe yuwazaa kwa mwaka mara moja, tena huzaa mtoto mmoja. Mbuzi anazaa kwa mwaka, mbuzi anazaa kwa mwaka mara mbili, na anaweza kuzaa mtoto zaidi ya mmoja, hata zaidi ya wawili kwa mara nyingine. Lakini bado ukiangalia takwimu ya wanyama, mfano Tanzania, nimegoogle saizi, unaambiwa Tanzania ina ng'ombe wengi kupita mbuzi. Yaani ina ng'ombe wengi kupita mbuzi. Na ukiangalia kipi kinaongoza kwa kuliwa sana, utaambiwa ng'ombe wanaliwa sana, lakini mbuzi wanazaliwa sana. Wanakwenda wapi? Hii ni hikma ya Allah. Haimaanishi kitu kipima kwa nje kwa ukubwa wake kwamba ndo Mungu katia hikma. Yaweza mtu akawa mkubwa na asiwe na hikma, naweza mtu akawa mdogo na akawa na hikma. Nabii Yusuf alayhi salam, pamoja na utoto wake na ujana wake, Allah akampatia hikma na ilmu. Na wapo kina Firauni na wengineo, ukubwa wao na vyeo vyao, lakini bado Mwenyezi Mungu akuwapa ilmu, lakini bado Mwenyezi Mungu akuwapa hikma, hakuwapa hikma. Lakini hapa hapa pia tupate kutafakari ndugu zangu, kupitia wanyama mbuzi, lakini tukimwangalia ng'ombe, hebu wafateni watu wa dua, kama wanafanya dua za kweli za haki, muulize kati ya ng'ombe na dua, kipi ukisomea dua kwa kutoa sadaka, kipi dua yako inakuwa na nguvu? Tukitoa uroho, na kama kweli unafanya dua za kweli, mbuzi ukichinja mbuzi, kama tukitoa watu sawa wanawaza nyama ni nyingi, ng'ombe tutatoa sadaka sana, au tutakula au tutauza. Tukiacha mambo ya uroho, tukiacha mambo ya kuangalia wingi wa nyama, dua ukisoma kwa kuchinja mbuzi lina uzito. Na ndio maana hata hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtoto anafungika na hakika yake. Yaani kila mtoto atakapozaliwa yuwafungika na hakika yake. Akusema kwenye hakika tuchinje ngamia, kwani watu hawana uwezo, au tuchinje mbuzi au tuchinje ng'ombe. Akasema chinjeni mbuzi. Chinjeni mbuzi katika hakika. Kwa nini akasema mbuzi ana uzito wake? Ukimwangalia mbuzi ukamwangalia na ng'ombe, unapata hekima kwamba Allah yupo na Allah kawaweka hawa wanyama tupate kuzingatia uwezo wake. Tukiwaona vile wanavyoishi, vile Allah anawaruzuku, tupige picha maisha yao, tulete kwenye maisha yetu. Pana watu Allah kawapa udogo ya wadogo, lakini kawapa hekima nyingi. Na mwenyewe amesema man utiya hikma faqad utiya khaira kathira. Ama tuliyempatia hikma, maana yake tuliyempatia ilmu, basi huyu ana khairi nyingi, huyu ana khairi nyingi. Na wapo Allah akawapatia umri mkubwa au vyeo vikubwa, lakini hakuwapa hikma, lakini hakuwapa ilmu. Kwa hiyo dunia ya leo hajabu ya vitu vingi, tunaishi vice versa, tunampigia makofi aliyepaswa kuzomewa kwa kukemewa, lakini tunamwambia kwa kumbembeleza aliyepaswa kukalipiwa akiambiwa, lakini tumkalipia aliyepaswa kuambiwa kwa kubembelezwa. Leo hujaona mtu akifanya madhambi labda hajui, lakini atachekwa, amefanya vile, si kwenda kufuatwa akaelezwa. Leo watu waogopa hata kuuliza, kuja kuonekana mimi sifahamu Dar es Salaam, sasa hivi Magomeni ni wapi? Watakucheka, hata Magomeni hajui wakuja huyu. Kwa hiyo ama ikiwa subhanallah, tena yule wa kukemewa Kana wewe mpaka leo wewe hujafanya kitu fulani cha uovu kichafu, ukufanya hivi wewe unaishi daa kweli, azomewa. Lakini yule ambaye kafanya wapigiwa makofi mengi, wewe kweli noma. Tubadilikeni ndugu zangu, tubadilikeni na Mwenyezi Mungu atatupatia mwisho mwema. Min alladhina yastami'una alqawla fi yaktubuna hasana, walhamdulillah rabbil alamin.